Akanipa dawa. Sasa nikasema sasa nikawa muda mwingine najiuliza kwamba sasa mchungaji wale labda kusema ujisikie vibaya, hajawahi kusema kama kunywa dawa, yeye huwa ni maombi. Sasa nikapewa dawa. Sikufikiria sana kwa sababu mchungaji leo labda akaona ili jambo sio la maombi. Mtu ana simu kubwa na kule kanisani kuna Motomoto TV. Siwezi kupata kwenye namba ya simu kwenye channel ya Motomoto TV. Akaniambia sasa huku mtandao unaupata wapi? Mtandao uko haupo na ushiki. Yaani simu inaandika no service. Kaangalia kwa kweli nikapata namba ya askofu. Sasa hii haifai. Bora kufa. Nikifa sinapumzika kwa amani. Kwa sababu mtu akifa anapumzika, kwa ngoja tu nife nipumzike. Nikachukua tena kamba siku nyingine hiyo. Nimechukua ile kamba. Na tatu ni kwenye mti hivi. Nyoka tena akatokea mkubwa zaidi ya yule, lakini rangi ile nyeusi. Tena yule alikuwa sasa amenisogelea sasa kichwani hivi, ametoa ulimi. Yaani nilipia kelele, niliogopa. Nikasema hapa ni nisubiri hapa kwa sababu ilikuwa mida kama ya saa 5 asubuhi. Nimekaa pale nimesubiri. Nashangaa naona basi linapita la abiria. Nikapiga mkono nisimame. Yaani kama vile hawakuniona kwa sababu nilikuwa ni kama kichaa mmoja hivi. Mwili nimechakaa, nguo zimekuwa za ajabu ajabu. Yaani mwili wote umechakaa. Niliendelea kufuatiliwa sana. Baada ya kufuatiliwa sana, lakini nikana nasimama. Wazazi wangu wakanifuatilia kila mara, wakaniambia lakini huwezi kukaa bila sisi, utaishije bila sisi? Sisi ndio wazazi wako tuliokulea, tunataka ukae na sisi muda wote. Lakini mimi nikifikiria muda mwingine nasema ni kweli, kwa sababu ukifikiria mazingira ya kawaida ya sisi hapa, mwingine unakaa mwili unakuwa unahitaji kula, na mwingine mwili unaugua, lakini mimi sikuwahi kuugua. Lakini mimi sikuwahi kuugua, sikuwahi kuumwa. Kwa nini tu nisirudi kule ambako niko kuzoea kule? Lakini sauti nyingine inaniambia hapana, kule sio nyumbani kwako, nyumbani kwako ni hapa. Lakini vita imeendelea kuwa kubwa. Nimemaliza mwaka pale, mwaka mwingine ukaisha, hadi mwaka mwingine wa tatu. Sasa kilichotokea kingine kilikuwa ni kikubwa zaidi, ambacho kwa kweli nabaki kusema huyu Yesu atabaki kuwa mkubwa katika maisha yangu, na nitamuelezea kila itwapo leo, kwa sababu ilikuwa kila shetani akijaribu kunichukua kwa namna moja ama nyingine, najikuta Mungu yeye anasimama upande wangu na kunitetea na ananipigania kwa hali ya juu, na anasimama na mimi kwa hali ya juu sana na kuniokoa. Kama aliniokoa kipindi kile, na mpaka sasa anazidi kuniokoa vile vile. Kwa kweli Mungu aliendelea kusimama na mimi, lakini ilipofika mwaka 2021, nikasasa na mimi nimezoea maisha ya kawaida, nazoea na mimi naenda huku na huku, natembea huku na huku. Lakini siku hiyo nilikuwa naenda Mwenge. Ile kwenda Mwenge kulikuwa na rafiki yangu mmoja hivi ambaye tulikuwa tumezoeana naye, tulikuwa tunauziana simu. Ni jamaa yangu, ni rafiki yangu sana. Ikabidi akaniambia, ndugu yangu, njoo Tabata Kinyerezi huko. Nikasema, njoo uchukue na simu huku huku. Nikasema hamna shida rafiki yangu. Nikaenda kwa sababu ni rafiki yangu ambaye tumeshazoea, tunaishi naye, tunatembea naye kila wakati katika mihangaiko ya hapa na hapa tunakuwa naye. Nimeenda naye. Nimefika nyumbani kwao pale, akaniambia ndugu yangu utakaa hapa. Nilikuwa hapo sasa, nilikuwa nimeenda kuchukua simu ambayo ilikuwa ni simu ya kununua, na nilikuwa na simu nyingine tena mfukoni, na nilikuwa na hela nyingine kama shilingi 80,000.
Nilipokaa pale nimekaa muda kidogo, nikamwambia rafiki yangu naomba maji basi, nilikuwa nasubiria hiyo simu ije nipe maji ya kunywa. Akanipa maji ya kunywa, nimemaliza kunywa maji pale, akanipa ile simu, nikamkabidhi hela. Sasa mimi nikawa naanza safari ya kurudi. Ile naanza safari ya kurudi, kabla sijavuka, kwa sababu pale kwa ilikuwa unavuka barabara, unaenda ng'ambo ya pili afu ndo kapande daladala. Nakaribia kuvuka barabara, nahisi mwili unaishiwa nguvu. Nikaa nashindwa kuelewa kwamba haya mazingira sasa nafanyaje. Nikaa mwili unaishiwa nguvu, unaishiwa nguvu pale. Nikafikiria sasa panafanyaje? Yaani mwili kabisa unaishiwa nguvu. Ikabidi nikae. Nimekaa mazingira pale sasa kulikuwa na bodaboda anapita pale, nikamwambia jamani, naomba mnisaidie nifikie sehemu ya kupanda gari. Sasa watu kama vile hawanioni wanapita tu. Mwisho wa siku nikaa nimeishiwa nguvu, kama ni vile nikapoteza fahamu hivi. Baada ya kupoteza fahamu, niliona kama vile kuna gari imekuja. Nasikia watu wanaongea lakini sielewi. Nasikia makelele. Yaani kwenye sauti, kwenye masikio yangu nasikia makelele, yaani yanapiga kelele mpaka masikio, hadi masikio yanauma. Kama vile nikawekwa kwenye gari ndani ya buti. Nasikia watu wanaongea lugha ambayo sielewi, yaani lugha ambayo sikuwahi kusikia. Wanaongea, wanaongea, wanaongea. Niondoka, lakini mpaka usiku wa manane. Sasa nikashangaa kama vile nikapata kupata nguvu kidogo hivi. Nikaambia naomba maji ninywe. Wale baada ya kunipa maji yale, yaani kama vile nikazima tena, nikaishiwa tena nguvu. Usiku nimeenda kule, sikujua sasa niko maeneo gani, nyumbani hawajui mimi niko wapi, nilikuwa nakaa kanisani, kanisani hawajui niko wapi. Nimeendelea kule, nimekaa kule. Siku ya kwanza, siku ya pili niko kule. Lakini siku ya tatu nikashangaa, siku ya tatu usiku, ile usiku nikaona watu wananishusha kwenye gari. Waliponishusha kwenye gari wakaniweka karibu na kuna barabara ya lami kubwa. Wakanishusha kwenye gari. Waliponishusha kwenye gari wakawasha gari haraka wakaondoka. Sasa nikawa nafikiria haya mazingira ni ya wapi? Siyajui mazingira gani haya ambayo nilipo, ni mazingira yapi? Siyajui. Nikaa sana natafuta ni jinsi gani sasa nifanyaje? Nikaa naomba msaada. Watu wanapita barabarani, naomba msaada, naomba mnisaidie. Naomba mnisaidie, lakini watu wanapita. Kuna watu walikuwa na kama vile wanatoka sehemu za mashambani wanapita, naomba mnisaidie. Lakini watu wanapita, lakini mama mmoja akapita pale, ni kama vile akanionea huruma. Akaniuliza, kwani kijana unatoka wapi? Nikaambia mimi hapa mazingira, nikaambia mimi natoka Boko. Boko, Boko ipi? Kaambia mbona sielewi. Nikaambia kwani huko unaenda wapi? Nikamwambia niko naenda nyumbani. Sasa na mimi haya mazingira sielewi kama ni mazingira yapi. Akaniambia hapo najua uko wapi? Akaniuliza, nikasema mimi sijui. Akaniambia hapo huko Morogoro kuna sehemu fulani sikumbuki vizuri ile sehemu kwa, lakini akaniambia sasa hapa mimi nakusaidia na sasa imeshaingia usiku, ilikuwa kama saa 3 hivi, saa 2 au saa 3 usiku. Sasa mimi nakusaidiaje hapa na sasa usiku? Yule mama akaniambia na mimi kwangu nakaa tu ni mmoja nimepanga hapa. Nitakusaidiaje? Akaniambia mimi kwa vyovyote vile nisaidie. Na hapo sasa nilikuwa nimechakaa, mwili umechoka, sina nguvu, yani siwezi kunyenyuka kutembea, siwezi. Yani mwili hauna nguvu wote. Naweza tu kuongea na naongea sauti mpaka mtu anisikizie kwenye sikio ndio asikie sana naongea nini. Yule mama ikabidi akaita mtu mmoja bodaboda akamlipa hela. Akaniambia naomba huyu mpeleke kituo cha polisi labda watamsaidia, kwa sababu mimi sina cha kumsaidia. Akamlipa hela yule bodaboda akanipeleka. Kanifikisha pale akaniacha. Sasa nimefika pale kituo cha polisi sina nguvu. Akasema sasa polisi wenyewe wakawa wanashangaana pale. Sasa mtu katoka wapi? Yule bodaboda akaniacha paka sasa mimi nimeambiwa nimlete hapa basi. Ikabidi wakaanza kuniuliza. Yaani sina cha kujibu. Kwa kweli wale maaskari hawakuniuliza mambo mengi sana. Mimi nikaambia tunaomba mnisaidie.
Cha ajabu nilikuwa nimekariri namba ya mchungaji, nilikuwa nayo kichwani, ikabidi nikawapa namba. Kumbe na mwenyewe, kumbe na mwingine akili sijui kisha changanyika, nishaisahau. Nikaandika ya kwanza nikakosea, mara ya pili tena, mara tatu na nikapatia. Walipopiga simu kupokea, mchungaji kumbe alikuwa kanisani na yeye kwenye maombi, ndo akaambiwa nipe chakula pale. Kunipa chakula nikaa natapika pale, mwili hauna nguvu, ikabidi wanipeleke hospitalini. Bahati nzuri kituo cha polisi kulikuwa na hospitali pale, nimepelekwa pale hospitalini, nikapale ikabidi siwezi kula, mwili hauna nguvu, ni kama vile nilikuwa nimewekewa madawa mwilini. Kwa ikabidi nichome sindano za kuondoa madawa mwilini. Nimeongezewa na diripu kama 5 za maji pale pale hospitalini. Ikabidi mchungaji akawasiliana, kuna kwa ndugu yake kule kule Morogoro, nikaenda kule. Nimeenda kule nikarudi. Kesho yake ikabidi kuna mtu akaja kunichukua kule Morogoro, nikaja. Yaani sasa nikaa yani kuanzia hapo nikawa napitia changamoto ngumu kubwa, kwa sababu pale nilikuwa nasoma, kila nikienda labda niko darasani sielewi, naona vitu vya ajabu, muda mwingine machozi yanatoka, sielewi chochote. Yaani hata kama mwalimu ananifundisha nisielewi chochote. Nikiwa njiani narudi nakutana na mtu, yaani nikikutana na mtu ananielezea mambo yangu yote kwamba wewe unahitaji 1 2 3, unahitaji sana mtu wa kuwa karibu na wewe. Sasa mimi ndo nahitaji kuwa karibu na wewe, unahitaji hela, sasa wewe una hela. Yaani ananielezea kwamba kanisani unaishi maisha haya na haya, yaani maisha yote ambayo naishi, maisha magumu ambayo naishi, ananielezea kila kitu na ananipa hela kwamba hii hela itakusaidia. Nikikataa ananiambia unakataa hela. Kwa kweli yeye mambo yakaendelea hivyo, nikana kila wakija kwa namna yoyote nakataa, nikipewa hela nakataa. Kweli viti mbili endelea kuwa kubwa. Mwaka 2021 ukawa umepita, kwa sababu ilikuwa mwezi wa 11 kuelekea wa 12, kwa umeisha ule mwaka. Tukaingia mwaka mwingine wa 22. Yaani kama sasa nikana, yani nikaa sasa ni mtu wa kurudia kuota zile ndoto ambazo nilikuwa nimeshaacha kuota. Nikaona ndoto za ajabu ajabu nyingi. Lakini kufikia mwezi wa kwa kama mwezi wa Pasaka hivi 2022 mwezi wa 4, nakumbuka vizuri, ilikuwa siku ya Alhamisi. Ile siku ya Alhamisi kulikuwa na ndugu yangu mmoja hivi, rafiki yangu ambaye kwa tunakaa naye vizuri kule maeneo ya kanisani. Akaniambia, ndugu yangu, mimi nahitaji unisaidie kwa sababu mimi hapa nipo kazini hapa siwezi kutoka, nikumbe unisaidie kinanda. Kupata kinanda. Nikasema kwa sababu mimi hapa huwa tu nipo kanisani hapa, hamna shida, nitakutafutia, nitaulizia. Akasema sawa, hamna shida. Siku moja akaniambia au kaniangalizia Kariakoo kama utapata, hamna shida. Kuna kijana mmoja nikamwambia sasa, kuna rafiki yangu mmoja ameniambia nikamwangalizia kinanda Kariakoo, naomba unisaidie kwa sababu mimi si mwenyeji sana kule, naomba tuende wote. Yule kijana nikaenda naye, kwani anaitwa Eze. Yule rafiki yangu akanikabidhi 300,000. 300,000 cash akanikabidhi mkononi. Nimeenda Kariakoo, tumezunguka Kariakoo, tumezunguka kweli, tukampigia simu tukamwambia kinanda cha 300,000 hamna, labda ongeze 100,000 tupate angalau hata used cha 400,000. Tumeulizia. Ikabidi ile 100,000 akatuma kwenye simu, karushia, tukaitoa kwenye simu, tukaendelea kukulizia, tukakuta kile kinanda cha 400,000 yani used, lakini sio kizuri sana. Nikasema sasa huyu ni ndugu yangu, rafiki yangu, si nikamchukulia kinanda kibaya akanilaumu. Ikabidi nikakiacha. Akasema ngoja turudi, tukaja siku nyingine, tukampigia sema ngoja tunarudi sisi bana, hatuwezi kuchukua kinanda. Hii ilikuwa siku ya Alhamisi. Yaani wiki hiyo ndio ilikuwa wiki ya Pasaka nadhani. Wiki hiyo ndio ilikuwa wiki ya Pasaka.
Siku ya Alhamisi sasa. Ile siku ya Alhamisi narudi njiani. Niko njiani, nimefika mpaka kanisani. Nimefika kanisani najisikia niko yani mwili umechoka kama naumwa, yani naumwa kweli kweli. Nikasema hapa ngoja niende dispensary nikapime, nijue shida nini. Nikaondoka. Na ile hela ya rafiki yangu ninayo mfukoni. Nikaondoka pale, nimefika kwenye ile dispensary nikakuta watu wamejaa kweli kweli pale. Nikafikiria kama leo mbona kuna watu wengi wamejaa afu jioni. Kwa sasa imekuwaje jioni hii watu kwa sababu ilikuwa ni jioni sana, kama saa 11 inaelekea saa 12 jioni kabisa, kwa mazingira ya jua linaelekea kuzama. Watu wamejaa pale. Nikasema pale pale kuna sehemu ya maabara, nikasema ngoja niende maabara kufanya haraka nirudi nikapumzike. Ile natoka tu pale kwenye ile dispensary ya Mtambani, narudi nakutana na gari ndogo hivi. Akaniambia sasa hizi, nikasema salama. Sasa tumekufuata mpaka kanisani kwa tumekuta haupo. Kwa tumeagizwa na mchungaji tukufuate, twende wapi? Yupo yeye yuko stendi ya Magufuli. Kwa nakutaji sasa hivi twende. Kweli? Akasema kwani mimi nakaa, akasema mimi dereva wa mchungaji. Nikasema kweli mchungaji ana madereva wake. Nawajua wawili. Mmoja namjua sana, lakini mmoja ndo nimeweza kumuona usiku muda mwingine, labda ndo mmoja wapo. Na akamtaja na jina kila kitu akasema. Nikasema ni kweli. Mimi nikampingia bure. Nikapanda kwenye ile gari. Niko vibaya, niko pale najisikia vibaya, mwili umechoka choka, nikapanda kwenye gari tukaondoka. Wameendesha ile gari, wameendesha mpaka stendi kuu ya mabasi ya Magufuli. Tumefika pale, tumekaa. Tumesubiri, akasema mchungaji yuko wapi? Nikasema mchungaji yuko wapi sasa? Akasema subiri anakuja. Tumekaa dakika nyingi zikawa zinazidi kuendelea. Kama dakika 15 hivi zikaisha. Ndio sasa nikamwona mchungaji anakuja. Akaja, akaniambia Edison vipi safi? Akaniambia sasa tutaondoka kwenda kufanya huduma wote. Sasa na kipindi kile walikuwa wanasafiri kwenda kwenye mkutano. Nikasema ni kweli. Sikuwa na maswali mengi kwa sababu mimi sikuwa sina kama maneno mengi ya mchungaji. Nikakubali. Alikuwa na gari. Nadhani alikuwa na gari kama hiyo. Hali ya hiyo alikuwa na gari. Sasa nikapanda kwenye ile gari. Kwenye gari nilipopanda, akasa akiniongelesha mimi ni kama nimechoka hivi. Sielewi yani mwili hauna nguvu. Nikamwambia najisikia vibaya. Akasema, akanipa dawa. Sasa akasema sasa nikawa muda mwingine najiuliza kwamba sasa mchungaji wale labda ukisema ujisikie vibaya hajawahi kusema kama kunywa dawa. Yeye huwa ni maombi. Sasa nikapewa dawa. Sikufikiria sana kwa sababu mchungaji leo labda akaona ili jambo sio la maombi, ili jambo la dawa. Nikachukua ile dawa, nilipochukua ile dawa tena nikameza, nikaa na usingizi. Tukaendelea hivyo, tumeenda. Tumefika mbali sana. Mazingira ambayo labda mimi sielewi kama ni mazingira gani, mazingira wapi. Nikawa sasa mchungaji mbona hatufiki? Akasema unadhani hii safari ya Kigoma sio safari ndogo, safari ndefu. Twende. Kalala. Ya kulala vile. Sasa usiku, kwa usiku sana, nikaa nasikia kelele nyingi. Yaani nasikia makelele hadi masikio yanauma. Sasa nasikia za namna gani hizi? Kwa ndo mchungaji ameleta kwenye makelele ya namna hii. Kwa kweli nikaa nafikiria. Nikasema sijui nimuulize. Nikasema basi. Ikawa asubuhi nikamwambia mchungaji najisikia vibaya vibaya bado. Nikameza ile dawa. Nilipomeza dawa tena nikasikia mwili tena hauna nguvu. Nikawa vile nipo kwenye ile gari. Nikakaa kwenye gari mpaka usiku tena. Nilipofika usiku nikashangaa Nikashangaa nipo katikati ya pori. Yaani katikati ya pori kubwa, yaani ni msitu mnene ambao sasa mimi niliposhtuka pale sikumuona mchungaji, nikaona watu wengine ambao walikuja wakaniambia sisi ni madereva na mchungaji, ndio nikaona wako tuko nao pale. Sasa watu wametokea wapi? Nikasema sasa hawa si ndio madereva mchungaji? Nikaa nafikiria sasa madereva mchungaji. Nikasema basi. Hata pale kilichoendelea pale ilikuwa ni kigumu kwa sababu nilianza kuambia sasa wewe utakaa hapa. Yaani kama kuamrishwa sasa, naamrishwa kwamba wewe utakaa hapa. Kwamba utakuwa unafanya kazi. Kulikuwa na miti miti pale, naambiwa utakuwa unachimba hii miti, unachimbua chimbua. Kwa hiyo nikaa nachimbua chimbua miti, nikaa nafanya makazi ya kwenye mle polini. Kwa nachimbua chimbua mizizi na kukusanya sehemu moja, nachimbua mizizi na kukusanya sehemu moja, na nachimbua na kukusanya sehemu moja. Sasa nikaa narundika sehemu moja, yani mpaka mikono hii chanika chanika mikono. Nachimbua sasa, kila nikikusanya nikirundika nakuja nachukua, wanaondoka naye. Nakaa pale wanaletea chakula nakula, kawaida nakula. Nimekaa kwa muda mrefu, nimekaa mwezi ukakatika, nipo mle porini. Sasa nishakuwa kama mtu wa ajabu sana, nimekuwa mtu nimechakaa, nilikuwa mchafu. Miezi miwili ikakatika niko kule. Miezi miwili kaisha, nipo mle mle. Mwisho siku nikasema sasa hapa naishi humu kufanya nini sasa? Humu mazingira kwangu sio mazuri, mazingira magumu. Kila nilipokuwa nawaza hivyo, naletewa chakula na kula. Kila nikiwa na mawazo kama haya mazingira sio kama vile kwangu mimi, kwa sikuwahi kuishi mazingira kama haya. Hata nilipoishi kule nyuma niliishi, mbona niliishi maisha mazuri sio kama haya mazingira ya porini. Kwa kweli ilipofika kama, kwa sababu hata kalenda sasa sikuzijua kama huu mwezi wa ngapi, sikuwa sikumbuki tena kwamba hii siku sinaenda, nilikuwa najua kama siku naona tu jua, naona jua kama hii siku ya leo imeenda hivyo, imeisha. Kwa ni hivyo. Nimeenda kule, nimeendelea kuishi kule. Sasa siku ya siku nikasema hapa hapana, maisha ya mimi siyawezi. Nilichukua kwa sababu kama usiku nilikuwa napanda juu ya mti. Ilikuwa ikifika usiku napanda juu ya mti nakaa kule. Yaani hamna kulala kwa sababu wanyama wanapita mle porini, wanyama wakali naona kabisa wanapita. Na wengine tembo anapita, wewe umepanda juu ya mti anapita katikati yako. Anapita pembeni yako mnyama. Muda mwingine nasikia sauti ya simba na nguruma. Yaani karibu sio mbali nasikia ndio naogopa sasa hapa nafanyaje? Sasa ilikuwa ni usiku nimepanda, yani wanyama wakali wanapita. Wanapita, yani tembo kapita pembeni yako sasa kapita usiku. Sasa ile asubuhi nikasema sasa mimi siwezi. Kuna miti hivi, nikauchukua ule mti, nilipouchuna ule mti kama una kamba hivi, ukatokea kamba. Ile kamba ilipotokea nikasema hapana, hii lazima hii kamba na hii leo najimaliza kwa hii kamba. Ile kamba nikaifunga funga, nikaona hii kamba nitaweza kujining'iniza hii kamba. Nikaifunga juu ya mti. Nilipofunga juu ya mti nikasema hapa hapa najiua. Yaani nilipofunga juu ya mti hivi nimepanda sana, nimepanda kwenye mti, kwenye tawi nikapanda. Hapo sasa nataka niweke kwenye shingo, nimeweka tu hivi. Nataka ndo nijiachie. Yaani alitokea nyoka mmoja wa ajabu sana mkubwa. Yaani yuko yani anaelekea usoni kwangu. Yaani kama nataka nigonge usoni. Yaani pia kelele nikakimbia. Nikaiachia ile kamba nikaruka chini. Niliporuka chini kanigeuka nyuma, yupo yule nyoka yupo anakimbia, ananikimbiza kama ametoa ulimi anataka nimeze. Nimekimbia. Nimekimbia nikaenda, nilienda yani nilikimbia kwa mwendo mrefu sana. Yaani kwa mwendo mrefu sana. Lakini baada ya hapo ile kamba sana nilikuwa nimebaki nayo nusu hivi. Nikawa kama naitupa, nilipoitupa ile kamba yule nyoka si alikata kona wapi, sikumuona tena yule nyoka. Nikasema hapa sasa inakuwaje?
Nikaa nafikiria pale. Sasa kule ile sehemu ambayo ni wale watu waliniacha pale, walikuwa wananiletea chakula, nishatoka tena. Sasa pale nikasema naishije? Nikaa naona watu nyani wanakunywa maji na mimi naenda pale pale nakunywa maji. Kuna miti fulani inafanana kama miti ya minazi hivi, ina mitoto. Naona wanakula nyani, sema na mimi nakula hapo hapo. Nikaenda nakula nao pale pale. Lakini sasa hii haifai. Bora kufa. Nikifa sinapumzika kwa amani. Kwa sababu mtu akifa anapumzika, kwa ngoja tu nife nipumzike. Nikachukua tena kamba siku nyingine hiyo. Nimechukua ile kamba. Na tatu ni kwenye mti hivi. Nyoka tena akatokea mkubwa zaidi ya yule, lakini rangi ile nyeusi. Tena yule alikuwa sasa amenisogelea sasa kichwani hivi, ametoa ulimi. Yaani nilipiga kelele, niliogopa. Yaani mwili wote unatetemeka, mwili wote unatoa jasho. Nakimbia, nilikimbia mwendo mrefu. Mwendo mrefu sana. Mwendo ambao unaweza kusema nimekimbia mwendo kama kilomita 12. Kwa mwendo mrefu sana. Nimekimbia ule mwendo, nashangaa kuna barabara. Barabara kubwa, lakini ya vumbi tu, ni vumbi. Nikafika hapa kama kuna magari yanapita hapa. Nikaona kuna tairi za gari zinapitaga hapa. Zinapita. Japokuwa sio gari nyingi, zinapita moja moja. Nikasema hapa ni nisubiri hapa hapa kwa sababu ilikuwa mida kama ya saa 5 asubuhi. Nimekaa pale nimesubiri. Nashangaa naona basi linapita la abiria. Nikapiga mkono nisimame. Yaani kama vile hawakuniona kwa sababu nilikuwa ni kama kichaa mmoja hivi. Mwili nimechakaa, nguo zimekuwa za ajabu ajabu. Yaani mwili wote umechakaa. Hakusimama. Sasa mimi nikasema nafanyaje? Hapo sasa sijala na siku ya pili sijala. Toka nilipokula ile mitunda tunda na wale nyani. Sikuwa chochote chakula. Nikiona labda maji machafu na kunywa hayo hayo. Mwingine na matope tope na kunywa hayo hayo. Angalau na yananisogeza mbele. Lakini nikasema hii barabara nikiifuata kwa popote pale nitakutana na watu. Nikaendelea kuifuata hiyo barabara, nikakutana tena basi lingine. Nilipopiga mkono likasimama. Niliposimama waliponiangalia akasema tuondoke bana, dereva tuondoke. Yaani wananichukulia kama mtu wa ajabu, kama kichaa yuko porini. Si mtu yuko katikati ya pori anafanya nini? Wakaondoka. Kabidi niendelee, nakutana ndio mwingine nakutana na twiga wanatembea. Kwa kweli yani siku hiyo sikukutana na mnyama yoyote wa ajabu mkali, nakutana na pundamilia nakutana nao na wanyama wengine ambao sio wakali wakali, napishana nao barabarani natembea. Nilitembea yani ilikuwa saa 5 mpaka usiku kaingia. Sikutana na mtu yoyote. Usiku tena nikawa natembea usiku. Nikafika sehemu nikajiegesha kwenye barabara, nikalala pale. Asubuhi tena nikaendelea kutembea tena. Nimetembea tena siku nzima sijala. Hapo sana siku ya 4 sijala. Nikatembea. Nimetembea usiku kaingia tena. Ile siku ya nikaamkia siku ya 5 nikakutana kuna mto. Mto mmoja mkubwa. Kuna daraja pale, mto mmoja mkubwa sana. Nikafika pale sasa, hapa ngoja ninywe maji. Kaingia ninywe maji, hata ile hamu ya kuoga sina. Ni yeye nakunywa maji, nikaangalia kwa ng'ambo, nikaona ng'ombe nyingi, wachungaji ng'ombe wengi wako pale. Kuna ng'ombe nyingi, akasema hizo ng'ombe zitakuwa na watu zile. Kana tembea taratibu, mwili sasa umeshaanza kuishiwa nguvu. Natembea taratibu, natembea taratibu. Nikaenda kwa wale watu ili kuwasemesha, yani wanaongea vilugha hata Kiswahili hawajui. Kwa hiyo nikiongea hiki hatuelewani. Ndio akamwita mtu mmoja ambaye kidogo anajua kuongea Kiswahili. Nikaongea naye, nikamwelezea kidogo. Akaniambia sasa kumefikaje huku? Mbona mbali sana huku? Yaani umetoka Dar es Salaam mpaka huku umefikaje huku? Yaani ananishangaa. Sasa mimi nabasikiaga tu, nabasikia tu hivyo hivyo, naangalia napangalia kwenye runinga, sipajui.
Sasa kumefikaje? Akaniambia, nikamwambia ni ndio hivyo, ni story ndefu. Kuna mtu ikabidi akaniambia twende kambini. Kulikuwa na makambi kule, kwa kwenye makambi. Kwa pale ikabidi akanipa maziwa pale nikanywa angalau kidogo nikapata nguvu kidogo. Baada ya kupata nguvu kidogo akaniambia sasa hapa mimi nakusaidia kwa sababu mimi hapa sisi tupo tu huku porini, kazi yetu ndio hii kuchunga. Utausaidia. Nikamwambia naomba tu kwa muda huu nikae tu hivi hivi. Kwa hiyo nimekaa nao pale, nikaa nachunga nao. Tunaenda porini tunachunga nao ng'ombe, tunarudi wote. Wanifundisha hata kukamua maziwa. Tukakaa nao pale kwa kama wiki mbili. Sasa sasa kule haukumbuki hata namba moja ya kule nyumbani kwenu? Yaani akili ishavurugika. Hata namba moja, yani hata inaanzia ngapi sikumbuki. Chochote sikumbuki. Sasa tukusaidiaje hapa? Nikamwambia hapa nikipata hela nitarudi. Nikamwambia sisi hakuwa tuna hela chochote. Sisi yani wao kule wanaagiza nyumbani kwao, wanaagiza mwezi kwa mwezi, wanaagiza maunga kule yanakuja mwezi mzima. Na usafiri kule yani wa shida. Vitu wakaana hapa. Sasa siku moja kuna mtu mmoja akaja na pikipiki. Kaja kuchukua maziwa akatoka mjini. Yule mtu akaniambia mimi nimetoka jana ndo nafika leo kwa pikipiki. Akafika pale, alikuwa yule mtu alikuwa na simu kubwa, nikafikiria mtu ana simu kubwa na kule kanisani kuna MOTOMOTO TV, siwezi kupata kwa namba ya simu kwenye channel ya MOTOMOTO TV. Akaniambia sasa huku mtandao unaupata wapi? Mtandao kwa upo na ushiki. Yaani simu inaandika no service. Akasema sasa, nikamwambia sasa ndugu yangu unanisaidiaje hapa? Akaniambia cha kukusaidia labda twende wote, nikusaidie twende mpaka kuna sehemu kijua, lakini ile sehemu kwa pikipiki tunaenda ni siku nzima. Kwa pikipiki ni siku nzima tunafikia sehemu. Ili tufike kule niweke salio uangalie. Nikamwambia nitaweka bando taangalia. Yule mtu kwa kweli akajitoa kunisaidia, akanibeba kwenye pikipiki tukaondoka naye mpaka ile sehemu. Ndio ile sehemu nikaangalia, kwa kweli nikapata namba ya askofu. Nilipopata ile namba ya askofu nikapata matumaini kwamba huenda labda nitampata, nitaongea naye. Nimepata, nikampigia simu, hakupokea simu kwa mara ya kwanza. Mara ya pili hakupokea simu. Mara ya tatu akasema hapokea simu. Yule mtu akasema mtu wenyewe bana apokee simu, mimi naondoka zangu, nachelewa biashara zangu. Ni namba nikaiandika. Akanielekeza kwamba sasa hapo utarudi kule kule, kwa sababu huku hama tena naye kufahamu huku, bora ukae kule kule ambao watu washakuzoea kule porini, utakaa kule chungo kule hawana shida kule. Sasa narudije? Nikaa naongea na watu pale, nitembee mpaka kule kwa pikipiki ni siku nzima. Sasa mimi nitembea kwa siku ngapi? Nimechoka. Nikaongea na mtu mmoja akaniambia basi takaa hapa mimi na wewe. Ilikuwa siku ya kama Jumapili hivi. Siku ya Jumatatu nikampigia tena, hakupokea vile vile. Pokea vile vile simu. Kana nafikiria sasa ndugu mmoja hivi alikuwa pale. Kijana mmoja alikuwa ametoka shule. Akaniambia sasa kwa nini usitume message? Inawezekana muda mwingine yuko busy, umesema mchungaji muda mwingine yuko kwenye maombi. Simwandikie message. Nikasema wazo zuri. Tukamwandikia message. Kamwandikia kwa saa 10 ya jioni. Kaandika ile message. Kama saa 4 usiku hivi akapiga simu askofu. Alipiga simu, yule mtu alikuwa amelala simu yake, ikabidi akanipa simu nikaongea naye. Ndio ile kupata mawasiliano. Hapo sasa ilikuwa kama mwezi wa 8. Fikiria ilikuwa tangu mwezi wa 4 kama tarehe 10 na kama sio 14 hivi. Ya, kwa siku ya Alhamisi. Tangu mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 8, miezi takriban 4 hivi nilikuwa porini.
Ningependa kila mmoja atambue kwamba Yesu akiamua kumwokoa mtu anamwokoa kwa namna ambavyo mwanadamu hataweza kuzania, na pale mwanadamu anaposhindwa ndipo Yesu anapoweza. Kwa kweli mimi sikufikiria kama nitakuja kuishi mazingira haya au kuishi kama wanavyoishi wengine ama kuongea na watu kama hivi tunavyoongea na watu. Kwa kweli sikuzani, kwa sababu ni mambo ambayo nilikuwa nimezoea kuishi upande wa pili, lakini namtukuza Mungu kwa sababu amenitendea mambo makubwa sana, kwa sababu Yesu amenitoa katika maisha ambayo nilikuwa naishi, maisha ya kipepo pepo, maisha ambayo kwa kweli ukisema uelezee unaweza ukaelezea siku nzima na isiishe. Nikisema nielezee tangu mwanzo mpaka mwisho, muda mwingine tunaweza tukakaa hapa tukazungumza mpaka jua likazama, lakini napenda kila mtu atambue kwamba Yesu anaweza yote, na Yesu alikonitoa ni mbali kweli kweli. Pamoja na kwamba ile siku ambayo aliniokoa rasmi haikuishia hapo, ameendelea tena kunitetea. Yaani pale muda mwingine anasema sema mwanadamu sasa hapa, muda mwingine anasema kwamba muda mwingine huyu huwa hukuwa muujiza wa Mungu, lakini Mungu anapoamua kusimama imara, anasimama imara na wewe. Sikutarajia kabisa kwamba nitakuwepo leo hapa pamoja nami, pamoja na yule ambaye ananisikiliza na ananitazama, kwamba nitakuja nizungumze tena na watakatifu wa Mungu siku ya leo. Nami napenda nichukue fursa hii kuambia kwamba shetani ana njia nyingi za kutumia. Shetani anaweza akatumia kitu chochote kile kuangamiza maisha ya mtu, ama kuangamiza chochote kile ambacho mtu anacho. Chochote kile anaweza akatumia mtu, anaweza akatumia ndugu, anaweza akatumia chochote kile ambacho kiumbe ambacho kina uhai anaweza akakitumia, ama anaweza kutumia mizimu, ama kwa mfano kama mimi japokuwa wazazi wangu walifariki, lakini wametumiwa sana katika maisha yangu, wametumiwa sana katika maisha yangu. Ndivyo wanavyokuambia kwamba mtu yoyote unaweza ukawa unaona kwamba mtu labda alikufa, kumbe hujui katika alikufa katika mazingira gani, alifariki katika mazingira gani. Kumbe muda mwingine tunapaswa kuomba Mungu sana, kumtegemea Mungu sana, hasa kipindi hiki ambacho ni kigumu. Nadhani Mhubiri sura ile ya 9 sura 3 inasema kwamba watu waliokufa hawana nafasi tena katika maisha yetu. Kwa maana kwamba mtu akishakufa ina maana hana nafasi, na wala kwa sababu habari zake zimekwisha kusahaulika. Mhubiri sura ya 9 inasema hivyo kwamba mtu akishafariki ina maana habari zake ndo zinakuwa zimeisha, kwamba hata historia yake inakuwa imeishia hapo, hata kuwa na story tena, ina maana hata kuwa nafasi tena katika maisha yetu. Kwa mimi napenda kuwashauri ndugu zangu wote ambao wapo, ambao hawajamwamini Mungu bado, kwamba Yesu anaweza, na Yesu amenitoa kuzimu pamoja na mambo yote yale ambayo nilikuwa nikiyafanya, lakini leo ninamtukuza Mungu kwa sababu ni Mungu ambaye amependa tena niwe nanyi siku ya leo. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo amenitendea. Namshukuru sana Mungu kwa sababu amenipigania mpaka hivi leo tumefika mwaka 23. Ni jambo la kumshukuru Mungu kweli kweli. Na vile vile nashukuru kanisa la PMC Pentecost Motomoto kwa sababu wamesoma nami imara mpaka hivi leo. Na mshukuru pia Askofu Yosefu Mathayo kwa kusoma nami kila hatua, kwa kila maombi, kwa kila sekta ambayo napitia, kwa kila changamoto ambayo napitia, amesimama nami. Pia tena vile vile kwa shukrani za dhati na shukuru familia ya askofu pamoja na mama Askofu Labista, nashukuru sana pamoja na familia yake yote, watoto kwa ujumla, familia nzima nawashukuru sana kwa sababu wameendelea kunitunza mpaka hivi leo.
Napendeza Mungu, na leo imempendeza Mungu kuwashukuru wote na kwa ajili ya ushuhuda huu.